Kwa unyenyekevu mkubwa, yule jamaa ambaye mimi nashindana na yeye amesema ati watu wa Mandera hawafai kupata ile pesa wanapata wakati huu kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Kabisa.
Amesema hajasema?
Amesema.
Alisema mchana ama alisema usiku?
Mchana. Kiambu.
Alisema kwa microphone ama alisema kwa masikio ya mtu? Si alisema kwa microphone? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mandera, hii siasa ni maslahi. Siasa si urafiki, siasa si mapenzi, siasa si sura, siasa ni maslahi. Sasa wewe mtu ya Mandera, hasa wale walio viongozi, nataka muwaulize, huyu mtu wa vitendawili mnatusukumia ati tupigie kura ni yule ambaye amesema watu wa Mandera hawafai kupata pesa?
Ama ni mwingine?
Ama ni mwingine? Si ni huyo? Si ni huyo? Sasa wewe mtu ya Mandera, ukienda ukapiga kura yako kwa ule mtu amesema anataka kupunguza pesa inakuja Mandera, si hata wewe unapaswa kuchunguzwa kichwa kama kichwa yako inafanya kazi vizuri ama namna gani? Na hawa watu ambao wanaunga mtu ya vitendawili, wacha Wakenya wengine, pengine Wakenya wengine wako na sababu nyingine. Mtu ya Mandera ako na sababu gani? Hajapanga kujenga barabara, hajapanga kujenga stima, hajapanga mambo ya maendeleo, madrasa hajashughulika naye.
Ajabu.
Ile amefanya ni kusema pesa ya Mandera ipunguzwe, alafu wewe unaenda kumpigia kura.
Wajinga tu. Wajinga tu.
Ni upumbavu ile ya mwisho kabisa. Iko ugonjwa, iko dawa ya ugonjwa kama hiyo?
Pumbavu tu.
Sijui kama tunaelewana watu wa Mandera. Sasa sikizeni, ndio mjue ya kwamba sio nyinyi peke yenu. Hiyo nilishawaambia.
Wewe ulisema
Sijui kama tunaelewana. Ndio msijue, ndio msifikirie kwamba nyinyi mko peke yenu. Huyo mwenye alisema watu wa Mandera hawafai kuwa na pesa ile wanapata, alikuja akasema wale watu wote wanafanya biashara, wanafanya ujenzi, ati wanatumia wheelbarrow sijui mkokoteni na nini, akasema hata hawa ni takataka. Jana isitoshe amesema ya kwamba wale wafanyabiashara wa mambo ya clothing na mitumba kama vile Teresia hapa,
Mtumba ndio.
ati hawa wanafanya biashara na bidhaa ya maiti. Mimi nataka niwaambie watu wa Mandera, lazima tuwe waangalifu kabisa kama watu wa Kenya, kwa sababu hii siasa ya madharau na kiburi ya watu wachache lazima tukomeshe kwa hii uchaguzi. Huwezi kuwa na madharau kwa watu wa Mandera, hawafai kuwa na pesa. Ukawa na madharau ati unaita biashara ya watu wengine sijui ya mkokoteni, sijui ya bodaboda, ati ni takataka. Saa hizi kiburi imepanda mpaka unaita watu wa mtumba ati wanafanya biashara na mali ya maiti. Mimi nataka niwaambie wale wafanyabiashara wa mtumba karibu milioni 2 katika taifa letu la Kenya ya kwamba hakuna vile biashara yao itapotea. Mimi nataka niwaeleze hiyo biashara yao kupitia kwa ile bottom up economic model, hiyo biashara yao ndio itakuja iwe biashara ya cottage industry, ndio itakuja iwe biashara ya textile, ndio itakuja iwe biashara ya manufacturing, iendelee iwe biashara ya industry, washone mpaka wakuwe katika ile kiwango ya wale ambao wanajulikana kimataifa, wale wanafanya style, wale wanafanya design, wale madesigner wa kimataifa. Tutaikuza kutoka mitumba mpaka ifike designers kupitia kwa bottom up economic model.
Tukitumia vijana wetu ambao wamesomea ufundi na teknolojia kwa TVET ambazo tumeanzisha karibu 150 katika taifa letu la Kenya. So we want our business people in the clothing subsector, whether you call them mtumba or whatever you want to call them, those are the catalysts that will catalyze and will invest and will be the entrepreneurs that will grow our textile sector all the way to designer models in the Republic of Kenya. The trickle-down mentality that informs the reasoning of some of the people in our politics is what has destroyed Kenya, is what has held this country hostage, is what has made the potential of Kenya never to be realized, because there are people who never understand that you can grow very small enterprise into giant corporations. Nyinyi mnanielewa watu wa Mandera? So mimi nataka niwahakikishia kwamba hii uchaguzi ambayo tuko naye tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kumaliza kiburi na madharau ya watu wachache, wajue ya kwamba Kenya sio ya Wakenya wachache, Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Watu wa Mandera, mtatusaidia kwa hiyo kibarua? Mtatusaidia kwa hiyo kazi? Tutaungana pamoja. Ndio sababu mimi nimekuja hapa. Yale maneno yote tumeandikiana, tumeongea hapa, tutaandika sasa kwenye chata, na hiyo chata nitarudi hapa Mandera tena nikuje niweke sahihi mwenyewe hapa kwa kiwanja. Ndio wakati wewe mtu wa Mandera unaenda kupiga kura, unaenda kupiga kura ukijua ya kwamba kura yako itakutengenezea barabara fulani, itakutengenezea maji fulani, itakuwekea pesa kwa biashara yako, itahakikisha kwamba inajengwa soko mahali utafanya kazi, ili kura ukijua ya kwamba kura yako itakutengenezea barabara fulani, itakutengenezea maji fulani, itakuwekea pesa kwa biashara yako, itahakikisha kwamba inajengwa soko mahali utafanya kazi, ili nyinyi watu wa Mandera mtatengeneza historia. You are not going to make history. Kwamba watu walijua kuliko viongozi wao. So mimi nataka niwashukuru sana, nataka nishukuru viongozi wote, nataka nishukuru my friend Nur, nataka nishukuru ule senator wetu ambaye anatafuta kiti ya senator, bwana majority leader and your team. Nataka nimshukuru huyu mama shujaa, yeye peke yake kwa wabunge wote wa hapa alikataa kununua uoga. Na nishukuru wale viongozi wote, na nishukuru rafiki yangu bwana Robo ambaye mmesikia sasa anataka kuwania kiti ya ubunge kule Nairobi. Mtampatia maombi yenu na dua, mtamwombea dua apite, si namna hiyo? So na wale watu wametoka nyumbani kule Eldoret, asanteni sana kwa kuniombea kura. Nyinyi wote ni watu wazuri, sawa sawa. So nitasaidia huyu huko Nairobi, sawa sawa. Asante sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asalamu alaikum, na Mungu awabariki sana. Thank you. Hiyo maneno itapangwa, hiyo maneno itapangwa, hakuna shida, itapangwa.